Wageni walioalikwa ni takribani 5,000. Wako wale ambao watahusika moja kwa moja kwenye ukumbi, lakini kwenye ukumbi wa Simba Hall hapa AICC, lakini wako wengine wale ambao yametengenezwa maeneo nje ya ukumbi ambao wataona moja kwa moja tukio hili kama vile wale sawa na wale walioko ndani ya ukumbi. Kwa wale wenye mialiko, magari, hatutaruhusu gari binafsi kufika hapa ukumbi wa AICC kwa sababu ya ufinyu wa maeneo ya kuweka magari. Kwa hiyo watu wote watafika eneo la hoteli ya Mount Meru ambako utaratibu maalum umewekwa, na tutakuwa na mabasi ya jumla coasters ambazo zitawabeba watu wote wenye mialiko ili waweze kufikishwa kwa haraka hapa AICC, na hata ukaguzi na taratibu zingine zitakamilika pale, na hivyo kupunguza usumbufu kwa yoyote yule, ili kufanya zoezi hili liwe la utulivu. Kwa hiyo nirudie kusema kuanzia saa 5 zoezi hilo litaanza pale hoteli ya Mount Meru. Kwa yoyote aliyekuwa tayari afike pale ili tuweze kuwahi huo muda wa saa 8, kila mtu awe amekaa hapa ukumbi wa AICC kwenye tukio. Lakini vile vile barabara ya Afrika Mashariki EAC Road maarufu kama EAC Road, kutoka taa za Sanawari mpaka kufika kwenye mzunguko ule wa sanamu za wanyama pale maarufu kama kwa mkuu wa mkoa au Ngorongoro, kwenda barabara ya Goliondoi. Barabara hizi zitakuwa zimefungwa kwa ajili ya kuruhusu wananchi kuelekea eneo la tukio na kumlaki, kumpokea Mheshimiwa Rais. Lakini barabara ile kutoka mnara wa Azimio kupita Central Police kuja paka hapo kwenye mzunguko hapo kwa mkuu wa mkoa au maarufu Ngorongoro, nako itakuwa imefungwa kufika paka ofisi za jiji, na kutoka ofisi za jiji la Arusha mpaka kufika mnara wa saa Clock Tower maarufu, nako kwa muda huo barabara hizi zitafungwa ili kuruhusu kuingia na kutoka kwenye eneo la tukio kwa urahisi zaidi bila kuwa na hatarisho lolote la ajali au kubanana. Kwa hiyo hayo ningeomba yazingatiwe na wananchi wote wanaalikwa. Eneo la nje ni kubwa sana, linaweza kuchukua watu takriban 6,000 7,000, na limepangwa, lina screens nyingi ambazo nazo zitaonyesha live. Kwa kila mtu ataenjoy, atamuona Mheshimiwa Rais, ataliona tukio sawa sawa na yoyote yule. Lakini kubwa tumetaarifiwa na idara ya habari maelezo na wizara yenyewe kwamba vyombo vyote vya habari nchini vitaonyesha tukio hili mubashara na wananchi watashuhudia. Kwa hiyo niseme wananchi wote wa Tanzania wote kwa ujumla tutapata fursa ya kuona tukio hili mubashara. Najua ni tukio kubwa, Mheshimiwa Rais wetu amefanya kazi kubwa na wengi tungetamani. Najua watu wako Kigoma, wako Mtwara, wako nchi nzima wangependa kujua ni nini kinatokea na jambo gani hili kubwa la kizalendo ambalo Mheshimiwa Rais wetu amelifanya kwa mapenzi makubwa ya nchi yetu. Tutakuwa na wageni wengi kuanzia leo. Tunamtegemea Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunategemea ugeni mkubwa kutoka Zanzibar, tunamtegemea Mheshimiwa Waziri Mkuu, Jaji Mkuu, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mawaziri wengi, makatibu wakuu, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wakiongozwa na chama tawala, viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Tayari Mheshimiwa Mzee Kinana, makamu mwenyekiti wa CCM, tumempokea tokea jana. Tunategemea katibu mkuu Mheshimiwa Daniel Chongolo na timu nzima ya chama, kwa sababu matukio haya pamoja na kwamba si ya kisiasa, lakini utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Kwa hiyo wako hapa, lakini tukio hili ni la wananchi wote, halina ubaguzi wa aina yoyote. Wote wale ambao tunaweza kushiriki kwa namna moja au nyingine tunakaribishwa kushiriki. Nimeshuhudia kujitoa sana kwa sekta binafsi, hasa kwenye eneo hili la utalii na maliasili.
Niwapongeze sana kwa kazi wanayofanya, lakini Mheshimiwa Rais sasa amefungua mlango, amejenga njia imara. Kwa hiyo na sisi tujiimarishe na tufanye kazi, ndio njia pekee ya kumuunga mkono.
Vyombo vyote vya ulinzi na usalama tuko macho, na kwa wana Arusha, endapo utaona kuna ongezeko la ulinzi ni hali ya kawaida. Kwa kawaida Arusha tumezoea kupokea wageni wa ndani na wa nje, lakini tukio hili ni tukio maalum ambalo halijawahi kutokea. Kwa hiyo kama utaona kuna ongezeko la usalama, basi ni jambo la heri. Tuitumie vizuri sikukuu hii, lakini pia tutumie vizuri hafla hii ambayo inaenda kutokea, kwa sababu inatuimarishia ulinzi. Wageni tutakuwa nao wengi sana. Naomba tuendelee kuwa na sifa ile ya Arusha kwamba ni jiji la kitalii, ni jiji la kiusalama. Kwa hiyo tunataka wageni wetu wanavyoondoka, wanavyoingia na wanavyoondoka, basi waondoke kwa usalama kabisa. Lakini vyombo viko imara, tunashirikiana na mikoa mingine kwa ajili ya kuimarisha ulinzi katika mkoa wetu, na tayari vikosi vimeshaingia. Lakini kama nilivyosema awali, vyombo vya ulinzi na usalama vyote, kwa sababu ni ziara ya Amiri Jeshi Mkuu, vyote vitashiriki katika zoezi hilo.